Bana, huyu ni Sean Paul pamoja na Diamond Platnumz. Sean Paul katika siku ya jana basi aliweza kufanyiwa mahojiano na waandishi wa habari na alivyoulizwa kwamba unamjua msanii gani kutoka hapa Bongo, akasema simjui msanii yoyote. Alivyotajwa Diamond Platnumz akasema pia simfahamu. Basi nikaenda basi katika ukurasa wake wa Instagram nikaja kukuta kwamba Sean Paul amemfollow Diamond Platnumz, lakini pia hata Diamond Platnumz amemfollow Sean Paul. Sasa ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza, kama mtu umemfollow inawezekanaje kwamba umfahamu? Inawezekanaje kwamba ufuatilie kazi zake? Sean Paul hii hapa inaweza ikawa ni chuki ambayo anaitengeneza baina yake yeye na mashabiki. Sean Paul ni moja kati ya mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuperform, sawa, hatujakataa. Muziki wake umefika mbali, sawa, hatujakataa. Lakini swala la kufika katika nchi na kutokujua msanii aina yoyote yule, that means you are not interact with other artist. Hiyo ni maanisha kwamba yani haupo karibu kabisa na artist wengine katika nchi hiyo. Yani wewe umekuja tu kwa ajili ya kazi na baada ya kazi uondoke zako. Hauhitaji kabisa collaboration, hauhitaji mziki wako basi uweze basi kupenetrate more kwenye taifa hilo. Yani wewe kwa kifupi umekuja tu kwa ajili ya hiyo kazi na uondoke zako. Sasa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho wasanii wengi wanaofika katika nchi za watu wengine basi huaga wanatengeneza angalau interaction, angalau mazungumzo mawili matatu kabla hata ya kufika kwenye hiyo nchi. Yani kumaanisha kwamba una uwezo kabla ya kufika kwenye nchi hiyo uweze basi kuongea na wasanii baadhi, au ujue hata wasanii ambao unaenda kushare nao jukwaa, wakupe experience ya weather ya huko, wakupe experience ya tabaka nzima la huko. Basi wewe mwenyewe binafsi unafika tu na kusema kwamba okay, mimi simjui msanii yoyote, I've come to do just my job and leave. Hiyo ni moja kati ya pointi ambayo Sean Paul inaweza ikamshushia thamani yake kwa mashabiki zake kutoka hapa nchini Tanzania. Kuna mastaa wengi sana hapa nchini Tanzania. Diamond Platnumz ni mmoja wapo, Harmonize ni mmoja wapo, Alikiba ni mmoja wapo, lakini na wengine wengi. Sasa kama umjui msanii yoyote kutoka hapa nchini Tanzania, that means you are not interacted with the other artist kutoka katika nchi yetu. Na mashabiki, kama ingekuwa ni nchi nyingine, mfano kama Nigeria, mashabiki wengi sana wangeweza basi ku react negativity kwenye hili swala ambalo ameliongea. Ameongea neno moja tu katika interview ambalo unaweza likawafanya watu wengi wakalichukulia serious na wengine wakalichukulia normal. Ni furaha kwamba yupo nchini Tanzania, wasanii watu wengi hawana ule ushabiki ule wa damu kama ulipo kwenye mpira. Lakini ingekuwa katika nchi mfano kama Nigeria aongee neno kama hilo, ingekuwa ni kitu kingine kwa sasa. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.